Nimesema niache.
Kwani shida nini mume wangu lakini?
Shida nini? Yaani unajua sasa hivi najiona sijielewelewi, nikitembea huko barabarani naona kabisa mambo yangu yamebadilika. Lakini nilichokuja kukigundua ni kwamba wewe unaniroga.
Sio kweli.
Sio kweli, Unaniroga.
Ndiyo.
Ala, yaani mtoto mdogo lakini ushirikina umekujaa, yani sijui kwa nini yani. Ehe. Umepata faida gani kwa ulivyoenda kuniroga?
Mimi sijakuroga. Kwa nikuroge kwa kitu gani? Kwa kitu gani? Yaani yote utonisingizia. Kama kuna kitu chochote kile cha kunigombanisha mimi na wewe, useme, lakini sio kunitafutia mimi sababu. Sijakuloga.
Unaona kataa mimi hujaniroga?
Ndiyo nakataa.
Sasa kivipi unakataa wakati mimi najiona kabisa nimebadilika, yani jinsi nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi niko tofauti. Kwanza nakuwa sina confidence hata nikiwa barabarani nikutana na mtu. Sawa? Nikutana na mtoto nakuwa sina confidence kabisa. Yaani sijui sielewielewi.
Mimi sijakuloga mume wangu.
Bwana,
Na siwezi kukuloga hata siku moja kwa sababu nikuloga kwa sababu gani? Sikia nikwambie kitu mume wangu. Sawa, sitaki tu nitafutie mimi sababu za kugombana na wewe. Na sikuache na mimi sijakuloga.
Sikiliza wewe. Mimi sitokuacha kwa sababu eti sio ya anlu. Mimi nitakuacha wewe kwa sababu ya uchawi wako.
Mimi sijakuloga mume wangu.
Kwanza unanipotezea muda. Kia bwana. Mimi yule mwanamke mimi namuacha, yani simtaki, simtaki. Yaani nimemchoka, nimemchoka tena. Kwa vituko anavyonifanyia mimi yani too much. Mwanamke amejaliwa na uchawi, ushirikina. Yaani anaenda mimi ananiendea kwa waganga, anaenda kuniroga. Sawa? Yaani ananiroga, si nia yake ni nini kaka?
Sasa kama amekuloga, wewe umeshindwa nini kumlogulua? Mtu akikuloga mlogulue. Yaani tatizo wewe mdogo wangu unaga akili. Tumia falsafa ulizoachiwa na wazazi wetu. Unalogwa mlogulue. Sababu za kumtafutia mwanamke huyo huyo, yaani unamtafutia mwanamke sababu za ajabu ajabu hizo mimi ndo sipendi. Kiukweli nikwambia kabisa.
Yaani kaka. Kwa hiyo kaka naona support hilo jambo, si ndio?
Sio na support. Mimi nasema ukweli. Yaani wewe ulichokuja hapo kushtaki ni nini? Alafu kumbuka unaongea na nani? Kumbuka. Mimi ni nani yako?
Kaka.
Kwa mara ya pili mimi ni nani yako?
Kaka.
Kwa hiyo ukiongea na mimi kaka yako, kumbuka unaongea na kaka, sio na mwanamke mwenzio.
Kwa hiyo wewe kaka, mimi mdogo wako ninapoendewa kwa waganga, ninaporogwa, unajua sasa hivi nimepoteza confidence kabisa. Yaani hata nikukutana na piskali fulani hivi, sawa? Yaani nakuwa na uoga, sawa? Yaani hata kumwambia mambo, yani nakuwa namuhofia, namuona kama si kaka. Mimi nimechoka.
Umechoka si ni wewe? Yule kwanza sio mke wako. Unatakiwa umuoe. Mara kwanza wewe umekuja ukaniambia kwamba kaka, nimepata mchumba na naishi naye, nikasema sawa. Mwaka wa tatu huu hamna tatizo lolote. Leo hii unakuja unaanza kuniambia tukana umemkuta ushirikina, amejaa ushirikina.
Yaani sio ushirikina tu. Yaani ule katika level za uchawi ni Freemason.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Hakunaga mwanamke anaweza kuingia Freemason bila kumwambia mume wake.
Unaongea nini kaka? Unaongea nini wakati mimi ndo naishi naye? Vituko vyote mimi ndo ninavyokutana navyo.
Si ni wewe? Yaani mimi kwa hiyo ulitaka na mimi nikutane na hivyo vituko. Mke wako sio mshirikina. Uwezekana hata ni wewe amekufumania huko na libwana, sijui libebi, sijui na nani li mwanamke, umeanza sasa kumtafutia visa visa. Nakwambia kile chuma baba ukiachi. Mtoto watu ushamfaragua. Ushamtembezea moto. Ushambuluga. Umeshampakia hadi mikongo. Alafu sasa hivi uje umwache. Kirahisi rahisi hivi na hivi, alafu umetunisha sura kweli. Na muache yule mwanamke sijui ni nini mshirikina, amejaa ushirikina. Haya na wewe mbona umejaa upwilu? Toka. Nishakwambia toka kwangu. Umejaa ushirikina, umejaa upwilu.
Ah, kaka, mimi nimechoka. Yaani hapa sasa hivi ninapoenda nyumbani, sawa? Yaani nikirudi tu break ya kwanza naanza naye. Nampa kipondo kwanza, nampa kipondo ili mradi hata akiondoka asinisahau katika maisha yake. Haiwezekani mimi ananiroga.
Anaenda kwa waganga mimi yule. Ananijua, ananifahamu yule.
Jaribu mbwa wewe uozee jela. Jela unajua vizuri wewe. Jela waendage tu watu hao wenye vinani, hata wenye manyoya kama nyinyi mnaenda. Wenye manyoya ambao mchani chani mnaenda jela. Wewe jivaisha hapa tu unakaa kaka bilionea, mimi na pesa lakini sina pesa za kuja kutoa wewe jela. Unafia jela. Kumpiga mwanamke cha kwanza, cha pili, cha tatu. Wewe unafia jela wewe. Yaani mimi sitokuja kuhangaika na wewe hata mara mia, hata wazazi wachufu.
Aha. Sasa kwa hiyo wewe unafurahi mimi ninavorogwa mdogo wako, si ndio? Naharibiwa akili. Saikolojia ya akili inapotea. Unafurahi, si ndio?
Anakuloga wapi? Mimi nakujua toka utoto wako, akili yako ni hiyo hiyo. Unapenda sana vitoto vidogo vidogo. Ukiishi na mwanamke siku mbili, siku tatu umeshamchoka. Unaenda kutafuta kingine. Umevipanga kama vikete vya kwenye pulu. Ukitoka na haka unaanza na haka.
Bwana.
Simama, toka kwangu. Siwezi kusikiliza upuuzi huu. Mwanamke hakuna kumwacha. Huwezi kuacha chuma kile, nimeshakwambia. Huo ndio uhalisia. Hakuna kuacha chuma.
Sawa. Mimi naondoka. Lakini yule mwanamke mimi simtaki. Yaani naenda huko napoenda naenda kumtimua.
Hakuna Hebu toka.
Yaani vilago vyake vyote mimi nishakuletea nyumbani kwangu simtaki.
Hakuna kuacha chuma. Toka. Nenda na nakuja kwa nyumbani nitakuonyesha mimi ni nani nguruwe poli.
Sawa, sawa.
Wewe mwanamke hamna kumwacha.
Sawa.
Hamna kumwacha nakwambia.
Kwa nini wewe uliokuwa unaishi naye ni mimi?
Soda ya kopo wewe. Wewe mdogo wangu wewe, nikwambie tu ukweli. Maswala ya wewe kunitoa nyumbani, eti unakuja unaniambia eti huyu mwanamke humtaki. Mwaka wa tatu unaishi na mtoto wa watu. Mwaka wa ngapi? Wa tatu unaishi na mtoto wa watu. Nasemaje? Huyu mwanamke, huyu binti hakuna kumwacha.
Kaka unaongea. Kwa hiyo mwanamke mchawi mimi niendelee kuishi naye, si ndio? Mwanamke kigagula niendelee kuishi naye. Ananioga ndani humu niendelee kuishi naye, si ndio? Alafu wewe ndio ufurahie.
Hebu nisikilize kwanza. Hakuna kumuita majina ya ajabu mtoto wa watu. Muda wote huo ulikuwa hujui ni kigagula, ulikuwa hujui ni mchawi, ulikuwa hujui kama anaweza akakufanyia vitu vya ajabu ajabu akakuloga. Ulikuwa hujui. Mwaka wa tatu. Leo hii unamtafutia sababu mtoto wa watu umuache tu. Yaani hata tatizo lolote sijaliona. Mbona sijaona tatizo lolote? Nafika ananisalimia vizuri. Tukikutana njiani anapiga hadi magoti. Jambo ambalo sijawahi kuliona kwenye yale maduda yako, yale matairi yako yote yale ambayo uko unaleta leta nyumbani. Hakuna. Kuna kama yeye.
Sasa si anajinyenyekeza ili afiche uchawi wake. Si anaficha tu uchawi wake. Si ndio? Anajinyenyekeza ili ajifiche kama yeye ni mtu mbaya. Ila mwanamke ni mchawi.
Toka lini warembo wakawa wachawi?
Mchawi kaka, mimi nimeoteshwa ndoto huyo mwanamke yupo na midude ambayo haieleweki, sijui ni meshetani, sijui ni minini ile, wananikimbiza ndani ya msitu mkubwa. Alafu unakuja
Ndoto zako mimi nazijua ukweli vizuri, yani ndoto zako nazijua toka utotoni. Huko vidudu standard age hapo ukapanda standard age, mpaka sasa hivi uko hapo private level. Ni wewe tu hapo na miduda yako ajabu ajabu. Yule binti ana eti ndoto zako umeota ndoto ya kwanza. Unaenda kujoa mlangoni kwa dingu, ukaenda kweli. Wakakubalalua. Ukatoka ukaenda kujoa mlangoni kwa yule jamaa, yule jirani ana mindevu ndevu. Unamkumbuka? Akakubomoa. Ukatoka ukaenda tena ukaota tu umeenda kulala na mama yule mama wa jirani pale. Unamkumbuka vizuri wewe? Unamkumbuka? Ukaenda kweli ndoto gani? Una ndoto yoyote wewe ya maana? Una ndoto za kipuuzi.
Aha. Kwa hiyo kaka, wewe umesahau kipindi kile mimi nilivyoota kuwa wewe utafumaniwa na nikakwambia kaka, leo utafumaniwa na ukafumaniwa kweli. Umesahau?
Hapo sawa. Ndoto katika ndoto zote ulizoota hiyo moja ndio ya ukweli. Hiyo moja tu basi. Uliniambia nitafumaniwa lakini sikukusikiliza na nikaenda kweli nikafumaniwa. Moja katika ndoto zako hizo zote tatu, sijui nne. Moja tu. Hiyo ya ukweli, sawa nilifumaniwa. Lakini hii ya kumwacha eti mwanamke, umwache mke wako huyu, uache yani aachiki mtu hapa.
Yaani unajua kaka yangu wewe tatizo lako unapenda kubishia vitu.
Shasema.
Alafu vikishakuja kutokea ndio unapokuja kusema ah, kumbe uliongea hivi, kumbe uliongea hivi. Kaka, mimi namuacha. Kwanza hapa ngoja nikanywe maji, nikirudi ndio tutaongea vizuri.
Ah we, embuka. Kaa. Takuvuruga, ukanywe maji wapi? Una mwanamke hapo?
Sasa sindani nikanywe maji?
Ukanywe maji wapi? Takupiga kofi, yani utupe hadi kule. Utoke hapa, uende nani ukanywe maji uniache mwenyewe naongea mwenyewe kama beberu hapo. Tulia nikuitie mke wako. Mke wa kwanza anaitwa nani?
Sijui.
Hebu sema, nitakuvuruga mtoto, wewe mtoto nitakupiga. Nitakukandamiza. Nitakukokoloa.
Hebu niambie mke wako anaitwa nani? Haraka.
Mimi sijui, sio anajiita nani, sijui Kamdoli, sijui Kimdoli, mimi sijui.
Kamdoli.
Hivyo hivyo.
Kimdoli.
Hivyo hivyo.
Majina yenyewe ajabu ajabu, ndio maana hamuishi visa hii nyumba. Kwenda zako. Kimdoli.
Abe.
Shemela.
Abe.
Mshemu wangu leta maji hayo, mume wako anataka kunywa huko.
Haya sawa.
Leta maji ya kunywa.
Haya.
Sio huna sauti kwa mke wako, ndio shida ulionayo. Mke. Wewe unalegezaga hilo lisura lako unamwambia mwanamke baby ni nini? Acha ushamba wewe. Shut up.
Haya hapa maji.
Sitaki.
Hebu chukua maji wewe.
Sitaki.
Hebu leta mimi nimpe. Acha ushamba, chukua maji.
Kaka, nimesema sitaki hayo maji. Kama unaona hayo maji ni mazuri kunywa wewe.
Wewe hutaki?
Sitaki.
Haya. Yana shida gani ya maji? Nimefanya haya, nimehuzurika na kitu chochote mimi. Nimekunywa maji, shemeji yangu ameleta maji nimeanywa. Haya wewe, unakataa kunywa maji nini? Utakufa na kiu.
Bibi bora nimekukuta. Nimefuata hela yangu.
Shoga yangu na si uende lako nitakuletea jamani.
We. Ulipokuja kuchukua dawa kule haukuniambia sijui hela sijui nini nini. Nakwambiaje nataka hela yangu.
Shoga yangu, mbona kunizalisha jamani tu mimi niko hapa na wageni jamani kweli?
Uwe una geni, uwe una vikaragosi, nimefuata hela yangu. Ulipokuja kuchukua limbwata kule uje umweke bwana wako, haujaniambia chochote. Mimi nilichofuata hapa ni hela mama, naomba niondoke.
Shoga yangu nakuletea basi, nenda kwanza nitakuletea hela yako.
Naomba hela yangu.
Umesikia kaka? Kaka nilikuambia.
Nilikuwa hata mimi.
Nilikuambia hukunisikia.
Allah. Acha baki na
Sasa nawe mwanamke nisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Chukua kila kitu chako ambacho unakijua kipo ndani, chukua ondoka kwenu. Sikutaki. Ngoja nimwangalie kaka. Hey, kaka.
Nisikilize mama. Naondoka. Nikirudi hapa naomba hela yangu.
Usinichanganye naye ala. Toka huko.